Mgeukie jirani yako mwambie, ukimtumikia Mungu bado samaki zipo. Kuna watu wanajua, yani wanajihurumia. Mwingine anasema nikiokoka sasa ndugu zangu mimi watanitenga, na nikishatengwa kila kitu kimeisha. Nataka nikuambie, Yesu ni tajiri, ana mashangazi, ana wakina bibi, ana wakina nani, wote anao. Bado samaki zipo. Wanaosha nyavu ili waondoke. Anamwambia tweka mpaka kilindini. Anasema baba, tumekesha sisi, tumehangaika usiku kucha, hamna kitu, hamna kitu, tumepata shida, hamna kitu, tumepambana, hamna kitu. Akaambia tweka, shusha. Akasema kwa neno lako tunashusha. Wakashusha nyavu. Waliposhusha nyavu wakashangaa walioyaona. Sema amen. Yaani samaki wengi mpaka wao ndugu zao wanawaita, jamani njoni, njoni mtusaidie. Ukimtumikia Mungu bado samaki, hata kama umeacha nyavu bado samaki zipo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Masharti ni kwamba ziache nini? Acha nyavu, ingia kazini. Kuna watu wana sita sita, yaani anataka hataki, anataka hataki, anataka hataki. Jitose. Sema amen. Mimi nilijitosa. Nasema mimi nilijitosa. Bwana asifiwe. Wakati nimetoka kanisa la mjini, lile kanisa la hospitali, pale karibu na hospitali pale, nimetoka pale kuanzisha kanisa Chaduru. Mchori yuko hapa anajua. Bwana asifiwe. Mchori simama ili wewe ndio mtu wa mfano wa kuona. Nimeenda Chaduru nikafukuzwa. Mwenye nyumba anasema sitaki kumwona kijana, kuanzia leo sitaki kumuona. Nikaondoka, nikatoka na wakina bibi na wazee wazee, wakasema tumwachie jengo lake bwana, twende tukaanze hata kwenye mti. Wakanitia moyo, nikaondoka, tukaenda kwenye mkorosho, tukaanza ibada, pambio na ngoma kama vile tunaabua. Tuko kwenye mkorosho watu watano, hakuna mwelekeo, lakini masharti lazima uache nini? Samaki bado zipo. Unajua mzee Mwina nilipomfuata nikamwambia, mzee, nimefukuzwa kule pale nilipokuwa naongozea pale kwenye ulikonipeleka, mzee wamenifukuza, hawataki kuniona. Mzee alisemaje? Nenda hata kwenye mti, nenda kaanze popote pale, nenda kaanzishe. Nikaenda kwenye mkorosho, nimekaa pale pambio, tunapiga pambio, hey, Yesu ni wangu. Halafu makanisa jirani wamejaa mpaka nje, sisi ni kama vikatuni. Lakini ukimtumikia Mungu bado samaki zipo. Hey, tumtumikie Bwana bado samaki zipo. Ni wewe tu, ni wewe hutaki kuacha nyavu. Na kuna wengine wameokoka wanakuja kwa Yesu, wanakuja na vyote vyote. Anakuja na matunguli, anakuja na nini, anakuja na hasira, anakuja na uongo, anakuja na uchoyo, anakuja navyo. Acha hivyo, acha, acha.
Watakaponiroga basi, yani na mimi nijitetee. Una shida wewe. Yesu akiingia kwako ni zaidi ya hirizi yako. Sema amen. Akiingia kwako ni zaidi ya tunguli, ni zaidi, ni zaidi. Bwana asifiwe. Unajua, kwa ajili ya uoga ndio maana watu hawamuoni Mungu. Unajua kuna wengine hata kuoa wako hivyo, anachumbia kidogo, anaogopa kivuli chake, anachumbia, anajisikia tu niwe pamoja na wewe, mchumba, nataka tujenge maisha. Unasema huwezi kuona neema ya Mungu na wala baraka yake. Kinachotakiwa, acha nyavu, jitoe mhanga. Mimi nilipojitoa mhanga nikaendelea pale miaka miwili, tunapiga makofi tu, watu wanatushangaa, tunapiga makofi, tunapiga makofi, tunapiga makofi, watu wanatushangaa. Hii, ndio watu wanasema yaani wanapita pale wanafanya hivi, yaani kwamba sisi hatuna akili, tumechoka. Hii nasema sio makanisa, vikanisa kanisa hivi hivi ndio vikanisa kanisa hivi kanisa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vikanisa kanisa hivi kanisa kanisa. Hey, kanisa. Huyu mwenyewe alikuwa anapita pita pale, anaangalia angalia, anaona kama vile nimerukwa na akili. Lakini yule aliyerukwa na akili mbona akamfuata? Ukiacha nyavu, ukimfuata Mungu hawezi kukuacha, atakusaidia. Umewasikia hao wote? Yaani maandiko yote niliyosoma, mwishoni walisema wakaacha nyavu. Hawasemi walizibeba wakaenda nazo. Kuna watu wanaotusumbua huku kanisani, wanatembea na nyavu, hawajaziacha, wanatusumbua. Acha ufuate, halafu ukimfuata bado samaki wapo. Sema amen. Nikafuata taratibu zote za kuomba darasa mkoani hapa Dodoma, nikakataliwa. Lakini pamoja na kukataliwa, bado samaki wapo. Mzee Ali Hassan Mwinyi hayati, mzee wangu, rafiki yetu ambaye sasa hayupo, amelala, akaniona, akatoa maelekezo, nikarudi tena shuleni. Sema amen. Navyoongea na mtumishi wa Mungu yuko hapa. Bwana asifiwe. Nikarudi tena wapi? Shuleni. Tukakubali kufagia mbegu za ubuyu, watoto wako pale, walikuwa wanakula ubuyu wanafunzi wa Makole. Sijui mama nani alikuwa na Mama Kesa, sijui naye alikuwa naye anakula mbegu za ubuyu. Yaani tunafika tunafagia mbegu za ubuyu, tunafagia, halafu ndio tunaanza ibada. Kama vile watu ambao hatuna akili. Lakini Yesu alifunua kwamba bado kuna uwezekano kwa neno lake samaki zinapatikana.
Mbegu za ubuyu. Angalia chini, kuna mbegu za ubuyu. Si umekaa vizuri? Bado samaki? Bado samaki? Bwana asifiwe. Acha nyavu, acha nyavu, acha kusitasita. Unaenda mwingine nataka nikafungue kanisa. Unamwona nataka nikafungue kanisa, anaenda alafu anarudi, anaenda alafu anarudi. Zamani zile sisi wito tunaitwa, unatupa kila kitu, yani akili yako ni utumishi. Na niwaambie, baada ya maamuzi haya Mungu akaanza kuonekana. Tukapambana tukapata kiwanja hapa. Tulipopata kiwanja hapa tukasema jamani, nguvu hatuna, tufyatue tofali za tope. Tukafyatua tofali za tope ili tujenge kanisa la tope. Mungu akasema nyinyi wajinga, wajinga. Akaleta mvua ikapiga tofali zote za tope kwisha. Lakini pamoja na mvua ile ya kumaliza tofali, bado samaki. Tuko tumechanganyikiwa, tunaangaliana. Sasa jamani, inakuwaje? Sasa inakuwaje? Mungu akatoa maarifa. Sema amen. Tukaanza kupambana. Nikaanza kupambana kila mahali. Yaani ushuhuda huu ndio maana mtu mmoja akaniambia naomba niandike kitabu ili kiwasaidie wengine. Yaani baadaye nilianza bila woga kwenda mpaka kwenye ofisi za serikali, nataka hela ya ujenzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado samaki wapo. Bila woga nikaenda Wizara ya Mambo ya Ndani, wakati ule mzee Augustine Lyatonga Mrema, nikamwambia mzee njoo kwenye fundraising huku, akasema mimi sina nafasi. Nikatoka nikaenda mpaka kwa Wizara ya Ujenzi kwa Mheshimiwa Nalaila Kiula. Nikaenda, nilipofika kule akaniambia nitakuja. Sasa hivi naye wote hao ninaowataja wameshaondoka, wameshapumzika. Lakini natoa ushuhuda huo ili uelewe wewe ambaye una sita sita, nataka nianze kazi ya Mungu. Yaani mtu anataka aanze kazi ya Mungu, anataka ajengewe kabisa jengo kama hili, halafu anasema hey, haleluya, hapa sasa ndio namtumikia Bwana. Unampata nani wa hivyo? Unampata nani atakaye kujengea? Hata mzungu siku hizi anataka aone ulichokifanya. Nataka niwaambie, baada ya pale Nalaila Kiula mheshimiwa akaniambia nakuja. Nikaanza kuandaa huko, naenda wapi, naenda wapi, naenda wapi. Dakika zimekaribia, yani kama bado wiki moja hivi, akanijibu kwamba hawezi kuja na amepata dharura, kuna kikao cha viongozi wanakutana Butiama na hivyo haitawezekana. Bwana asifiwe. Lakini akaniambia njoo, nikirudi Dar es Salaam wewe uje, mimi nitatoa mchango wako. Nikaenda. Aliporudi nikaenda. Nikapata, akanipa mchango shilingi 20,000. Cheki ya shilingi 20,000 ambayo ni cross check, lazima ipitie hapa kwenye account. Nikaja kufungua CRDB hapa. Nikafungua CRDB, nimefungua CRDB, nikakaa mwezi mmoja. Wakati ule cheki inakaa mwezi mmoja ndio inaiva. Nikatoa hizo hela, nikaanza tofali za kwanza nimefyatulia sebuleni 20,000 mifuko mitano, nilikuwa nauza 4,000 4,000. Shilingi 20,000 na mifuko mitano, bado samaki. Tukaenda tukavuta, tukapambana, tukafyatua. Siku ile tena, siku ile nawaambie jambo lililotokea. Tulifyatulia sebuleni kwa sababu mvua ilinyesha siku hiyo. Tukafyatulia tofali, tumeshachanganya udongo.
Tukafyatulia sebuleni. Na Mungu kama anavyosema bado samaki wapo. Jirani yangu alikuwa amevuta maji, mimi nilikuwa sina. Akaniambia, mchungaji, fyatua tofali kama unavyotaka, maji yako. Sasa wewe unataka kumtumikia Mungu, sitaki nataka, sitaki nataka. Mwisho unaanza kusema sasa hii madhabahu mbona mimi hawanipi kuhubiri? Mbona mimi sipewi? Mbona mimi hawanipi kuhubiri? Kwa nini hawanipi hao? Hii na nini? Mchungaji anioni kwamba mimi naweza? Acha nini? Acha nini? Na uingie kazini, Mungu atakuonekania huko. Mnaokuja kanisani bado mna mizigo yenu, acheni. Muje wepesi. Muje kama mlivyo. Muje kwa Yesu kama mlivyo. Usije hapa una mizigo yako unasema mimi wacha niende na hivyo hivyo. Hey. Kama hiyo mizigo, Yesu anasema ukija anakupumzisha. Yaani ukishapumzishwa, ukishaokoka na Yesu akiingia ndani yako, akishakubadilisha, lazima mizigo yako unaiacha. Kuna washirika ambao tuko nao huko kanisani, niwaambie watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, kuna watu washirika ambao tuko nao humu ni kama mtu ambaye amepanda basi, alafu ameshapanda basi, kwenye basi kuna keria ya mizigo, lakini anaweka kichwani, anasema naogopa mtanichaji nauli. Basi la Shabiki linaenda lina keria, kuna buti za mizigo, anasema mkiweka hapo mtanichaji hela, anabeba kichwani. Wewe mzima? Nauliza wewe mzima? Mbona mjibu? Au mnayo mzigo nyinyi? Wewe mzima? Haiwezekani unabeba mizigo, anasema mtanitaji. Mwingine anasema nikiacha nitakufa. Wengine wana vifurushi, ni waganga wa kienyeji wanaingia makanisani. Wengine ni wanga wanaingia kanisani kwa hofu, wakisema nikiacha nakufa. Wengine wakishameza irizi, wamekula irizi, wanaambiwa sasa hii ni ukisema unakufa. Utamuonaje Mungu? Lazima ujitoe kuacha vyote, kuacha vyote, kuacha kila kitu, kuacha mbwembwe zote. Unajua wengine huku tulikuwa na mbwembwe za kutosha, lakini Yesu alipotubadilisha tumeshaacha mbwembwe. Sema amen. Kuna watu wengine wako humu lakini wako njia panda. Kwa Yesu anataka, kwa shetani. Toa majibu. Jamani, mtoe majibu. Nikiendelea mtoe majibu. Semeni wenyewe, mtoe majibu. Nini kitatokea? Kwa shetani na kwa Yesu. Kwa shetani na kwa Yesu. Mtoe majibu. Kuna watu wako hivyo, wako njia mbili. Zamani nikiwa kanisa dogo, kama unakumbuka fungo, nilifundishaga sura mbili. Nikachora picha ukuta kwenye ubao, nikasema juu ya habari ya mtu mwenye sura ngapi? Mwenye sura mbili. Yaani sura mbili haeleweki. Kama kuna nyoka mmoja kwetu kwa Kilugha tunamuita itokatoka, ana vichwa. Yaani yeye yule nyoka huwezi kujua akitulia kwenye majani, huwezi kujua anaenda hivi ama anaenda. Na tuna washirika wa hivyo hawaeleweki. Yaani huku ukimwangalia, ukicheki hivi anafanya.
Mcheke kwa nini? Angalia tena, angalia. Sasa huelewi, humuelewi huyu mshirika, kama vile amekuwa tai. Si mnamjua tai? Nimeshahubiri. Anasema katika vitu anavyovishangaa mwendo wa tai katika hewa. Yaani unamuona kama ameenda juu, yule anaenda mbinguni kwa Mungu yule. Lakini nikwambie, ghafla atapeleka kichwa chake chini. Unajua huyu lazima apasuke tu leo. Anakuja kwa spidi, kabla hajagusa ardhi unamuona za hivi. Na hao wamo humu kanisani, wamo humu. Yaani muelewi kaokoka ama hajaokoka, yaani anaenda mbinguni ama haendi, yaani yuko, yaani sura mbili, haeleweki, yaani anakuwa kama popo. Jangala Soni akaimba akasema, mwanangu, ule wimbo ule si uimbe ule wimbo wetu utaimba. Hawaeleweki, yani anakuwa, yani ni mtu ambaye haeleweki. Unajua huyu ni mlokole mwenzetu, huyu tunasali naye, lakini ukigaika hiyo unamkuta yuko kwenye bia anapuliza kiiki. Nasema jamani, huyu ni mlokole mwenzetu ama? Hapa si ameokoka na anasema ameacha nyavu, lakini hapa kiwembe. Mama kanisa, yaani anaongea, nasema huyu ni mlokole mwenzetu ama? Anasifiwe, anasifiwe. Mwambie acha, jirani yako mwambie acha nyavu, bado samaki zipo. Hey. Mshike mkono usimwogope, mwambie acha nyavu, samaki bado zipo. Kinachosumbua makanisa ni watu wa sura mbili. Yaani anakuwa na wewe mchungaji, baba mtumishi, Mungu akubariki sana, yaani tuko pamoja baba. Kama ni mama anasema anaweka na kanga namna hiyo. Tuko pamoja baba mtumishi, tuko wote baba. Jipe moyo baba, jipe moyo. Lakini ukiachana naye, ukimpa kisogo, anasifiwe. Sura mbili wanasumbua. Ngeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie sura mbili wanasumbua kanisa. Wewe mwambie kwa sauti, unamwogopa nini? Mwambie sura mbili wanasumbua kanisa.
Pili wanasumbua kanisa.
Wengine mnakemea pepo, pepo zinatoka halafu wanazirudia, pepo zinatoka wanazirudia, pepo zinatoka wanazirudia. Uliyempa kibarua cha kufukuza shetani wako nani? Hivi mnafikiri kufukuza pepo ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi. Unatoka jasho. Mama Margaret yupo hapa, nimekuona. Nikukumbushe mama, wakati mnakaa pale, unakumbuka yule binti aliyekuwa amepagawa mapepo? Nimevua koti, yaani wakati namwombea nimevua koti, nikaweka kule, viatu nimeweka kule, nimepiga magoti naombea yule mtu. Alikuwa na mapepo sio 2000. Toka toka.
Mpaka pepo zote zikaisha. Mama yake kwa furaha akaenda akaniletea soda. Sijui alichukua kreti, sijui alifanya. Yaani amezileta ziko pale. Halafu na vocha za kutosha. Kazi ngumu ya kufukuza nini? Binti alikuwa hata kusoma hasomi. Nikamwombea mpaka akafunga. Huyu ndiye alikuwa anashika miguu. Mama Anaclet. Sema amen. Sasa kuna watu wengine wanaziona zile pepo ni raha, wanazirudia. Tutakufungia humu kanisani uzifukuze mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Acha kuwa sura mbili, acha kujichanganya, acha unataka duniani na unataka kwa Mungu, unataka mbinguni, unataka kwa shetani, unamtaka Mandondo, unamtaka Evans. Sema amen. Makanisa yanaharibika sasa hivi. Yaani kuna watu wameingia na dunia na udunia kabisa. Wakishafika hapa wakasikia muziki wa Injili, wao ni kunengua tu. Wanafikiri ndombolo ya solo inachezwa kanisani. Na unapocheza hivi, maana yake shetani anasema ehe, ngoja niende. Yaani unakuja na mapepo alafu kisha unatusumbua kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji Mbonde kwako huko kuna akina baba Sina na mama Sina wapo, na wakisikia una ujenzi ndio wanasumbua nao makanisani. Zamani hapa tumeanza kuchanga changa, mtu mmoja anasema mimi nitatoa mtoto wa kuku. Anatoa mtoto, yaani hiyo sadaka anatoa mtoto wa kuku. Baba Sina na mama Sina huyo. Sema amen. Ndio kwa jirani yako muulize ni baba Sina au mama Sina? Ukisema jamani injili imepamba moto da, tunaenda kumuinua Yesu. Sina. Kumbe watu walienda walienda na mikoba yao, roho za kichoyo zimeenda na tunguli nazo zimefanyaje? Natupa tabu sana. Lakini ninampenda sana RPC mstaafu anaitwa Mzee Mroto. Aliwaambia wale wanaoleta vurugu katika mkoa wa Dodoma watapata tabu sana.
Sana.
Na mimi nikwambie wewe ambaye unakuja na mizigo yako utapata tabu
sana.
Yesu alisema anayetaka kunifuata cha kwanza afanye nini? Ajifanyaje? Ajikane. Kisha afanyaje? Nilikuwa nataka kuhubiri dakika chache, afu nimejikuta nimeendelea. Naona Mungu ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe, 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 ana mpango na wewe. Tukitaka kumwona Mungu, tuache vinyavu, tuache mizigo, tumfuate. Bado samaki zipo. Wewe unaogopa kwenda kwenye kazi ya Mungu, unajihurumia hurumia. Wewe unaniona mimi natinga suti za ukweli namna hii.
Wewe unajiuliza huyu mzee hivi anapataga wapi? Bado samaki zipo. Haleluya. Bado samaki zipo. Na kama wewe unakaa unachelewa kuniangalia tu, unasema kama mkono wa fisi, yaani mtu wa mkono wa binadamu, fisi anaangalia ule unakatika ule, unakatika ule, unakatika, unakatika, mpaka asubuhi utakaa sana. Tena utajikuna
Sana.
Umeshawahi kuwaona manyani mangedere? Sisi tunakwenda Mtwara kule, unakutana nao kule Kilwa Kilwa kule, unakuta wako. Kama macho yako hayaoni, hayaoni mbele, hayamuoni Yesu, hayaoni uwepo wa Mungu, hayaoni utukufu wa Mungu, utakaa sana wewe. Nasema bado asubuhi. Kama nasema mzee kachoka, mzee kachoka. Hivi niwaambie hivi, Kulola alivyokuwa anahubiri, yaani katika umri wake, wanasema mzee, yani mpeni muda mfupi, anahubiri masaa mawili. Na bado wakitaka kwenda kumtoa anasema niachieni kidogo basi. Sema amen. Sasa anaona mzee, naona mzee naye amechoka choka. Mzee naye naona kama hawezi. Utajikuna sana. Hakuna aliyechoka hapa, kazi mbele kwa mbele. Wewe unasikia huko mimi naulizia mikutano. Tena sasa hivi mwenyewe ndio napanga, nakuja hapo. Nashuka. Shughuli inaendelea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu mmoja akaniambia, niseme nisiseme? Au nimwambie mwenyekiti wa mkutano? Niseme nisiseme? Akaniambia sasa nataka nikuandalie mkutano utakaohubiri wewe peke yako. Sema amen. Haleluya.
Haleluya.
Wewe peke yako. Wewe. Hakuna aliyechoka.